Subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
تكلم.
إيش السؤال بس؟
اتكلم يعني اشكرهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. باسمي وباسم مجلس الإدارة في قطر الخيرية نشكر أهالي هذه القرية، ونشكر على رأسهم الحكومة التنزانية التي سهلت لنا مهمة بناء هذه المساكن وافتتاح المكتب في دار السلام. اللهم صل على محمد. ونشكر الأخوة الذين تعاونوا معنا في تنفيذ هذا المشروع، وعلى رأسهم جمعية العطاء وجمعية الرحمة. وبذلك احنا يعني لولا فضل الله سبحانه وتعالى وجهود هؤلاء لما تنفذ هذا المشروع. وعلى نشكر أهالي قطر الذين تبرعوا بهذه الأموال لبناء هذا المجمع من مساكن والمسجد وكل المرافق الموجودة في هذه. كما يسعنا أن نشكر الحكومة التنزانية كذلك على جهودها في تهيئة لنا الأجواء في تنفيذ هذه المشاريع بافتتاح مكتب قطر الخيرية في دار السلام، والحمد لله رب العالمين.
Tafsiri. Tumemsikiliza naibu wa kiongozi mkurugenzi mkuu wa Qatar Khairia ambao wamekuja katika kufungua katika hichi kijiji cha Qatar Khairia. Ameanza kwa kusema kwa niaba yake mwenyewe binafsi na niaba ya idara ya Qatar Khairia, wanatoa shukurani za dhati kabisa kwa serikali ya Tanzania kwa ushirikiano waliouonyesha ili kuweza kufikia malengo yao. Wanashukuru sana serikali kiasi ambacho wameweza kufanikiwa kujenga kijiji hichi kilichokuwa na nyumba zaidi ya 110, kina hospitali, kina shule, kuna chuo cha ufundi wa kapenta na kuna chuo cha ufundi wa cherehani na vile vile kuna bakery ya mikate na vile vile kuna kituo ambacho kitakacholea watoto ambao waliokuwa hawana uwezo. Anasema wanawashukuru sana serikali ya Tanzania kwa juhudi kubwa ambayo walioifanya. Lakini vile vile Shekhe anasema anashukuru sana wale mashirika yote ambayo walioshirikiana nayo kufikia malengo haya, ikiwemo Atwa ambao wameshirikiana bega kwa bega ili kuweza kufikia katika ujenzi huu, na watu mmoja mmoja ambao walioshirikiana nao katika kuweza kukamilisha jengo hili, akiwemo Bwana Sami Muhammad wa African Relief na akiwemo Bwana Ahmed ambaye yeye ni wa Atwa. Kwa hiyo kwa ujumla wake wanatoa shukurani za dhati kabisa, na wamekariri mwisho kabisa shukurani nyingi ziendee serikali na watendaji wa serikali, na hasa hasa madiwani wa eneo hili ambao wameonyesha ushirikiano wa kupata vibali vyote vya umuhimu katika kukamilisha ujenzi huu, na leo hii wamefurahi kuona namna gani jambo hili limefikia tamati. Wabillahi tawfiq.
جزاك الله خير.
Mimi ninaitwa Sheikh Abdallah Saleh Ndauga ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya taasisi ya The Caring Hands Charitable Foundation. Ni taasisi ambayo imepewa dhamana na wafadhili kukiendesha hichi kituo na kukisajili kwa jina hilo, na kama jinsi mlivyoona ni kwamba katika fursa hii tunaitumia tukiwa na ndugu zetu ambao waliofadhili jambo hili ambaye ni wananchi wa Qatar, na kwa kupitia taasisi ya Qatar Khairia tunachukua fursa hii kwamba kuwashukuru kwa msaada mkubwa sana ambao wametupatia sisi katika nchi yetu kiujumla, lakini na vile vile katika eneo letu hili la Mwasonga, kama jinsi mlivyoshuhudia kwamba kuna nyumba 110 na kuna shule ambayo itakuwa ni ya sekondari na vile vile kuna hiyo dispensary na pia kuna bakery na kuna Sehemu ya wanawake kujifunza cherehani pamoja na zile vocational training ambazo ipo jengo lake huko. Sasa vyote hivi ni vitu ambavyo tunaamini kwamba vitakuwa ni msaada na changamoto kubwa sana kwetu sisi ili kuleta chachu ya maendeleo katika eneo letu hili. Lakini kubwa zaidi ni sisi kuendelea kwanza kuishukuru serikali ya Tanzania na serikali ya kijiji na serikali ya eneo hili, wakiwepo waheshimiwa diwani, wajumbe, watendaji na wilaya kwa ujumla, kwa juhudi kubwa sana ambazo walizoonyesha na moyo wa kusaidia jambo hili ili iweze faida zake ziweze kuwarejea jamii yetu. Ninashukuru sana na tuko pamoja katika yote haya, na tunataraji msaada zaidi na tunaendelea kuwaomba na si kuwaombea ili waweze kutusaidia zaidi, kwa sababu mahitaji kwetu sisi ni mengi zaidi. Nashukuru, asanteni sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naitwa Sheikh Abdallah Eid Al-Hadrami, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru ndugu zetu kutoka dola ya Qatar na kuzishukuru muasasat, taasisi zote zilizoshirikiana kufanikisha mradi huu pamoja na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan ya upande wa Kigamboni kwa ushirikiano na kila wepesi waliofanya mradi umekamilika. Mimi pamoja na kushukuru na kuwatakia kheri, ni waambie hasa ndugu zangu wananchi wa Mwasonga ambao sehemu kubwa mimi ni kiongozi wao kwa nafasi yangu kama Sheikh wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya amani, tupokee mradi huu kwa kuutunza. Mradi una thamani kubwa. Mheshimiwa hapa ametueleza una thamani zaidi ya bilioni 2.8 za Kitanzania ambazo zimewekezwa hapa. Kwa hiyo mradi huu unatakiwa uthaminiwe, mradi huu unatakiwa utunzwe, mradi huu unatakiwa upewe ushirikiano ili mambo yaende kwenda vizuri na kile kilichokusudiwa kifanikishe na kiwafikie wale walengwa. Lakini na kama nafasi yangu kama Sheikh wa wilaya nitakuwa tayari kushirikiana na wenzetu waliofanya kwa ushirikiano wote watakaohitaji kwetu kupitia ofisi ya Mufti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanayohitaji msukumo wetu kama mashehe tutakuwa pamoja na tutakuwa walezi wa jambo hili, kwa sababu ni jambo la kheri limekuja kwetu, na Mungu awajaze kila la kheri, na tunawashukuru sana.
Ni kushukuru. Mimi naitwa Isa Ahmed Zaur, mheshimiwa diwani wa hii kata ya Kisarawe 2, na mimi pia natoa shukrani za dhati sana kwa serikali ya Qatar kupitia jambo hili kubwa walilofanya. Uwekezaji huu ni mkubwa wa shilingi bilioni 2 karibu 0.8. Na shukrani zingine ni kwa ajili ya watoto wetu, watanufaika na mambo mengi kwa sababu vitu vyote muhimu vinahitaji kwa mwanadamu vimewekezwa hapa. Kwa hiyo dispensary ipo, sehemu ya ufundi, lakini pia shule ya sekondari, sehemu za kiroho. Kwa hiyo natoa shukrani za dhati, lakini pia kwa niaba ya serikali kupitia mkuu wa wilaya nitoe ahadi ya ushirikiano mkubwa wa pamoja kabisa. Na jambo ambalo sasa hivi nataka kulifanyia kazi leo hii ni swala la umeme, kwa sababu hapa inaonekana umeme bado haujafika kwa sehemu kubwa, lakini pia na barabara kutoka barabara kuu kuja hapa. Tutaongea na uongozi wa eneo hili kuona hapa panafikika vizuri. Na mimi nitoe ahadi pia kwa niaba ya serikali ya kata na wilaya kuhakikisha tunapatunza na tunapalinda kadri ya uwezo wetu na kuhakikisha eneo hili linastawi vizuri. Nawashukuru sana, naishukuru sana serikali ya Qatar, lakini pia na serikali yetu ya Tanzania kwa kuweza kukubali hili jambo. Lakini na barabara imeonekana, mama amefika. Amefika. Na Dar es Salaam yetu Kigamboni hii inaitwa sasa hivi ni Industry City. Kwa hiyo na uwekezaji huu mkubwa unahitaji na barabara pia. Tunaiomba serikali kuu tufanyie barabara ili tuweze kuhakikisha mambo yetu yanakwenda vizuri. Nawashukuru sana, asanteni sana. Shukrani. Jazakallah.
NewVisionVTC DrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.